Angalia Mudathiri amezaliwa upya. Kwa hiyo tarehe 1 nyinyi waandishi pale Zanzibar tutafanya mauaji mpaka serikali iliyoko madarakani itatushangaa.
Leo hii unataka kuweka ahadi. Uliweka ahadi kipindi kile ikakutokea puani.
Mimi sijawahi kuweka ahadi ya kucheza na Simba nikamkosa. Sasa ni wewe utakuwa kiongozi wa waandishi wote.
Sawa. Sawa.
Njoo uchukue milioni 10 kwangu kama Simba wanaweza kupata draw na Yanga Afrika. Milioni kwanza unajua mimi hela ninazo.
Kwa Yanga hii sasa hii. Wewe hela unayo Jimmy.
Umeelewa? Njoo uchukue milioni 10. Kama Simba, na usiwadhulumu wenzako. Kama Simba anaweza akapata draw milioni 10, akishinda anatoa milioni 20. Mimi hela sinazo.
Umepanda.
Wewe unaanza.
Simba akishinda milioni 20, akidraw 10.
Simba ya moto hii Mafufu.
Ya moto wapi? Ya moto wapi? Timu iko uchi kule nyuma kabisa hii. Buba atakachokuwa anawafanya Mungu pekee ndio anajua. Naomba niwaambie Watanzania, Pacome sio mgonjwa, amepumzika. Ni hivyo hivyo. Kwa hiyo
Wanasema wao ndo manyampala pale kama ni Guantanamo Bay.
sasa kwa miaka 4 yote tunawafunga wao. Na Manara, si mnajua mambo ya usharati anayapenda.
Simba wanajiamini sana, ndio maana kwenye kikosi hata kipungua mchezaji mmoja hawana wasiwasi. Ameondoka Jonathan Sowah, ameondoka kambini, lakini hawana wasiwasi.
Jonathan Sowah ni mchezaji jamani. Nyie mbona mna Jonathan Sowah alikuja kwetu kuomba kusajiliwa, na waambia leo exclusive. Rais alimwambia hapana, huwezi kucheza timu hii. Yanga is not for everyone. Yanga ni ya wachezaji ambao wameshapitiwa, wameangaliwa kuanzia uwezo wao, tabia zao na nini. Jonathan Sowah aliomba kucheza Yanga Afrika. Aliomba na alikuwa tayari kucheza hata bure, hakutaka hata signing fee, na tulimkataa wenyewe.
Hakutaka acheze bure.
Hakutaka hata signing fee. Alitaka kucheza bure. Mchezaji gani wa nchi? Nikwambie nchi ya Tanzania hakuna mchezaji asiye, yani ulale mwezi mzima usiote unachezea Yanga. Kila mchezaji anaota kucheza Yanga Afrika. Hata wewe ungekuwa mchezaji Simba na Yanga unacheza wapi? Kila siku unasikia huko Simba wachezaji wanakunywa chai na kachumbari. Wachezaji mara leo wanadai posho. Mechi ya Yanga iliyopita wamegoma mpaka saa 8 hawajalipwa. Wewe unaweza kucheza sehemu hiyo? Wachezaji wengi wa Simba wanajitolea. Huwezi kufananisha na Yanga, wachezaji wao ni matajiri. Unaona juzi ametokea mtu mmoja tu ananunua gari anampa mchezaji, sio? Wakati Simba mwenyekiti gari aliwaki. Ona hiyo tofauti.